Naitwa Sadoki John, mwenyekiti wa soko la Nazareth. Ni soko ambalo linazalisha uchafu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwanza nawapongeza TPA kwa kuona kuazimisha miaka yao 18 ili waje kuiazimishia kwenye soko hili la Nazareth kwa ajili ya usafi. Usafi, pasipo usafi hakuna afya, na naamini afya ni usafi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kikweli hii imekuwa ni kero kubwa sana kwa wafanyabiashara, na mimi kama mwenyekiti wa soko sijisikii vizuri, na huwa najisikia vibaya pale napokuwa naona taka kama hizi manispaa wanasema hawana mafuta wakati wanachukua kodi. Kikweli inanitia uchungu, na ningeiwasa sana mazingira kama haya tunapozungumza kuhamasisha afya, watu wanakuja kwa ajili ya kufanya usafi, lakini bado tuna dampo kama hili, hatuwezi tukafaulu. Hatuwezi tukafaulu. Kwa hiyo hili jambo mimi kama mwenyekiti na wafanyabiashara wangu ni jambo ambalo linadukwaza sana.
Naitwa Hussein Yasini, ni mfanyabiashara wa soko la Nazareth. Mimi niko kwenye upande wa uza vitunguu. Kero yetu kubwa ni hili dampo. Dampo limekuwa changamoto kubwa sana hususani kwenye soko letu la Nazareth. Uchafu unajaa lakini hauzolewi kwa wakati. Kwa hiyo changamoto kubwa ni huu uchafu, na tunaona huu msimu kama wa masika, hii masika inavyoingia, mvua ikinyesha maji yote yanatoka upande wa huku juu yanaingia kwenye huu uchafu, kisha mchuzi wote au uchafu wote unateremka sokoni ndani ya hili soko. Kwa hiyo sisi tunahofia kwanza magonjwa, maradhi au hususan hasa kuumwa kipindupindu inakuwa yani inaweza kawa tatizo la kupitia huu uchafu. Kwa hiyo sisi tunaomba halmashauri watutolee huu uchafu kwa wakati.
Kwenye manispaa yetu uwezo wa taka zinazozalishwa kwa siku ni tani 116.2, ambayo sasa sisi manispaa uwezo wetu wa kuondoa hizo taka tunaweza kuondoa taka asilimia 74 tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitoe wito kwa wadau ili waweze kutusaidia pia kuweza kupata vitendea kazi kama matoyo, kama mafuta. Hasa changamoto kubwa pia dampo tunalo la kisasa na mafuta. Sasa uondoaji wa hizo taka kulingana na mapato ya halmashauri huwa ni kidogo. Kwa hiyo wadau waweze kutuchangia pia katika shughuli hizi kuweza kutuwezesha mafuta, kutusaidia tuweze kupata matoyo ili tuweze kukupa vikundi shirikishi ili tuweze kuondosha hizo taka kwa wakati mmoja kwa urahisi. Kweli Nazareth ni soko ambalo ni kubwa, ambalo watu wote mkoa mzima wanaitegemea wanaotoka kwenye vijiji na maeneo mbalimbali. Eneo lile litakiwa kuwa na vizimba viwili, lakini manispaa tuna uchache wa vizimba. Kwanza kabisa tuna mitaa 68, lakini manispaa yote ina vizimba 37 ambavyo vingi tumevielekeza kwenye maeneo ya jamii na kwenye masoko. Kwa hiyo tunapokutokana na upungufu huo, Nazareth tulitamani kwamba kungekuwepo hata vizimba viwili, lakini kulingana na uchache na uhaba uliopo ndio maana tukaamua tukaweka kizimba kimoja ili kukidhi hilo takwa.
Kwa majina naitwa Edward Sylvester Mabula, ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Tuko hapa katika soko la Nazareth, moja ya soko muhimu sana katika mji wa Kigoma. Kama wafanyakazi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA tunafanya usafi katika mwendelezo wa maadhimisho ya wiki ya TPA katika kuadhimisha kutimiza miaka 18 ya TPA kuanzishwa. Wiki hii ni wiki muhimu sana kwetu sisi, ni wiki ambayo tumekuwa tukisherehekea katika kutathmini mambo yetu ya kiutendaji ya kitaasisi na mafanikio, changamoto. Na kama mnavyojua, jana tulikuwa na kikao na wadau pale ofisini, lakini leo pia tuko hapa katika eneo la usafi katika soko la Nazareth kama nilivyosema, soko kubwa sana katika huu mji wa Kigoma. Wafanyakazi wa TPA wanafanya usafi katika tu moja ya juhudi za kuonyesha mshikamano wa taasisi hii ya TPA na manispaa ya Kigoma. Usafi ni kitu muhimu sana. Usafi ni hali ambayo inafanya mtu aonekane kwamba ni mnadhifu na ni moja ya maandalizi muhimu sana katika kufanikisha juhudi zetu.
Kwa hiyo usafi ni jambo kubwa na jambo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na afya bora, na usafi unapelekea kuwa na huduma nzuri kwa raia wote. Kwa hiyo usafi ambao sisi tunaofanya leo watu wa TPA ni katika kuunga mkono juhudi za serikali hii ya awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba miji na sehemu mbalimbali za utoaji huduma kwa jamii zinakuwa safi.